Na kingine, kama hutojali, ningependa nikuulize kaswali kadogo tu.
Sawa, hamna shida.
Oh. Vipi Mage, una mchumba?
Hapana. Bado sina mchumba. Vipi lakini nawe una mchumba?
Kwanza nianze na la kwako. Mungu ni mwema, endelea kufunga na kuomba, utapata mchumba aliyekuwa bora.
Amina.
Kuhusu mimi, kulingana na masomo na kidogo majukumu ya kitumishi, kwa kweli bado sijakuwa na mchumba bado, lakini naendelea kuomba Mungu na nikifunga ili nipate mke aliyekuwa bora. Na kwa maono ya hivi karibuni naona kabisa naenda kupata mchumba muda si mrefu. Amina.
Amina. Mungu akusaidie katika hilo.
Amina, amina.
Kwa hiyo ushamaliza kuongea na huyo Amanda wako ndio ukaona sasa hivi kwamba mimi ni mkeo.
Amanda wapi mke wangu? Yule ni mshikaji wangu tu. Wewe si umeona kabisa kavaa mavazi ya kitomboi.
Kwa hiyo nataka kuniambia akiwa tomboi na usichana wake unabadilika au? Hivi mnaniona mimi mjinga eh? Yaani swala la nyumba hapa halijaisha, leo hii umeanza kuniletea malaya mpaka nyumbani.
Yaani nakuapia kwa jina la mama yangu mzazi Bi Fatuma Mlanzi. Sina demu na sijafikiria kukuchiti mke wangu.
Sikiliza nikwambie JK, maji yameshanifika shingoni. Kodi ya nyumba hii ikiisha, bado hujanijengea, mimi na wewe basi.
Lakini swala la kukujengea ndio bado nalifanyia kazi.
Ndio ufanyie haraka ili nikishahamia kwenye nyumba yangu, wewe uendelee na huo malaya wako.
Siku zote hizo unajua kabisa kwamba mama yako anaumwa. Unaweza ukaniambia kwamba ni kisa gani au sababu gani ambayo imekuzuia kuja kumuona? Au unataka kuweka kale ka ubinafsi kwa kuwa sio mama yako mzazi? Kama ni hivyo, sitapenda kwa sababu sisi wenyewe, mimi mjomba wako, mama yako mzazi na huyu mama yako mkubwa ambaye anaumwa, hatujawahi kutengana hata siku moja tangu utotoni. Inakuwaje leo mtoto mdogo unataka kutenga? Sijapenda.
Mjomba, mimi uliponiambia nilizani unanitania.
Nakutania. Lini mimi na wewe tukawa na utani? Utani wanataniana mtu na mjukuu wake, sio mjomba na mpwa wake.
Sawa basi mjomba, yaishe. Jambo la kumshukuru Mungu ni kuwa nimefika hapa na safari hii tutasaidizana sote kumuuguza mama. Vipi, kuna binti nimemwona hapo. Ni nani? Na nimesikia akikuita baba.
Anaitwa Zoya. Vipi, una shida?
Zoya. Sawa, hamna shida.
Dunia itakufunza. Oh, nalia, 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 labda mi sina.
Hivi we binti, umefahamiana vipi na mjomba wangu?
Wewe unauliza hivyo kama nani? Na mbona bado ni mgeni alafu umeshaanza mambo ya umbea?
Yaani mimi nimekuuliza kwa wema tu, halafu unanijibu unavyojisikia. Kwa hiyo wewe unaona ni sawa?
Ni sawa. Isingekuwa sawa nisingekujibu.
Vipi mwanangu, unanikumbuka?
Hapana sister.
Sister wapi? Mimi sio sister, mimi Chite. Nilikuja juzi hapa kukopa hela.
Acha masiara bwana. Wewe shida yako?
Uamini au sio? Baridi tuachane na hayo. Mimi juzi kati hapa nilikuja kukopa hela. Mkaniambia kiwango cha mwisho kunipa ni milioni 1. Sasa nimekuja kuikopa hiyo milioni 1.
Hapo sasa umeingia kwenye point. Kitu cha msingi ni kitambulisho cha taifa.
Kitambulisho kipo ila sijatembea nacho tu.
Basi nadhani ungeleta kitambulisho ili tufanye process za mkopo.
Basi sawa, ngoja niingie mtaani hapo chapu tu mimi nageuka hapo.
Sawa. Wadada wengine wenzao wanakuja kukopa pesa kwa ajili ya kufanya biashara za saluni, kuchoma maandazi na kwa ajili ya biashara ndogo ndogo za urembo. Sasa huyu na usela wake huu, hiyo pesa naenda kuifanyia nini?
Oa Chite.
Ah. Vipi mwanangu?
Ah, fresh nakuaje? Mbona ai wapi mwanangu?
Ah, na wahi hapo kati hapo kuna mchongo kinyoka tu. Utaniona nakuja huko.
Vipi masaa maokoto nini?
Kama kawaida. Vipi shemeji, uliongea naye?
Ah. Yaani ni mtihani rafiki yangu. Yaani hataki kuniona kabisa. Yaani sijui hata nitaanzia wapi kumweleza.
Do. Ila usijali mwanangu. Nikirudi katika maumbile yangu, nitamwambia ukweli wote.
Tashukuru kwa sababu sio muelewa kabisa rafiki yangu.
Poa, usiwaze, kila kitu kitakaa sawa.
Basi poa.
Ah, poa.
Haya.
Oh. Wenyewe binti, Bwana Yesu asifiwe.
Salama.
Oh, mzee Shao nimemkuta.
Mzee Shayo ametoka.
Oh, ametoka. Basi nitarudi baadaye kuja kumuona.
Sawa. Akirudi nimwambie nani alikuwa anamuulizia.
Oh, haina haja kujitambulisha, ila nitarudi baadaye.
Ni nani yule? Na alikuwa na shida gani? Huyu ana shida gani?
Vipi? Yule ndo shemeji?
Kwani wewe unaonaje?
Mimi nimekuuliza tu jamani.
Na mimi ndo nakuuliza, kwani wewe unaonaje?
Kama yule ndo shemeji, basi umejipata. Maana kwa anavyoonekana mtu wa dini dini kweli.
Sio mtu wa dini dini. Yule ni mchungaji.
Haya sawa mama mchungaji.
Ngoma hii hapo, mtu wa kazi. Tuendelee na mchakato.
Sasa mbona umeletea kitambulisho cha mtu mwingine?
Mtu mwingine vipi? Huyo ndio mimi mwenyewe.
Hiki kitambulisho si cha Chite hiki. Kuna jina lake na sura yake hii hapa kabisa. Ina maana ukuangalia au umefanya kusudi?
Bro, huyo ndio Chite mwenyewe, mimi hapa.
Dada, naomba uheshimu kazi za watu. Sawa? Haiwezekani niletee kitambulisho cha mtu mwingine useme ni cha kwako. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Tafadhali nakuomba. Heshimu kazi yangu.
Bro, nielewe basi.
Ondoka.
Lakini
Toka. Hizi kazi nyingine hizi tukuja kuhudumia hadi vichaa ndani. Yeah.
Mrembo, kwanza sasa hizi
Salama, nikusaidie nini?
unajua leo nimeamini Adam alikuwa na haki ya kula lile tunda. Kumbe wanawake warembo mpaka sasa hivi mpo katika hii dunia. Mashallah. Twende kwenye pointi. Unajua nimetokea kukupenda sana. Alafu nikiongea sana nitaonekana mimi ni muongo.
Hivi unajua wewe 117 una vituko sana. Sio ofisini tu, hata nyumbani.
Wewe umezijuaje hizo kodi za ofisi?
Acha kujitoa ufahamu bwana. Unajua nimeongea nini? Au kwa sababu hujala pilau na nyama siku nyingi ndio maana akili yako haijakaa sawa?
Huyu ni nani? Inaonekana ananijua kindani zaidi. Isije kama mzimu wa Sabrina huu. Maana watu ofisini wote nawajua.
Mjomba, mbona umeniita huku? Kuna nini?
Ni kweli nimekuita. Kuna kazi fulani nataka nikupe. Unatakiwa kumfuatilia huyu binti kwa sababu kuna vitu fulani nimeshamuhisi. Alafu kizuri zaidi ni kwamba yeye mwenyewe hajashituka kwamba nimemuhisi kwenye hiyo mipango yake.
Mipango yake ipi hiyo?
Binti, katika hisia zangu Kuna 100% kwamba amehusika katika kifo cha Sabrina.
Hii inawezekana vipi?
Inawezekanaje? Hebu wewe nenda kafanye kama nilivyokuagizia, alafu majibu yote tutayapata huko mbele huko.
Unatoka wapi usiku huu?
Nimetoka kwenye mihangaiko yangu. Vipi, kuna tatizo?
Hakuna shida, lakini ni heri mizunguko yako yote umalizie mchana, maana usiku sisi binadamu tunatakiwa tupumzike ili kupisha viumbe vingine nao waendelee na mizunguko yao.
Sawa mama mchungaji, asante kwa mahubiri yako.
Sawa mama mzunguka usiku, lakini zingatia nilivyokuambia.
Habari yako mchungaji?
Njema kijana, habari ya uzima?
Nimeulizia huko mtaani mpaka nimefika hapa. Unajua siku ile uliongea maneno ya mafumbo sana. Sasa nimekuja ili nione kama unaweza kunisaidia.
Tatizo lako kijana, huna imani. Ungelikuwa na imani, hili swala lako ni dogo sana. Sasa cha kufanya, tafuta kwanza imani, ndipo utapata msaada.
Sasa mchungaji, swala la imani na uponaji linaingiliana vipi? Ninachotaka mimi ni kupona tu.
Mimi nadhani majibu ya swali lako nishakupa tayari. Amina. Barikiwa sana.